Au zinakuwepo tabia huko duniani za watu kwenda kutafuta watoto, jambo ambalo ni hatari sana. Lakini kinachosikitisha, hata wanawake wengine wanajiiba, wanaenda kule, jambo ambalo ni hatari sana. Hata Sauli, tunasoma maandiko, Sauli alimwacha Mungu akaenda kwa mwanamke mwenye mapepo ya utambuzi, panaitwa alienda Endori. Biblia inasema mwanamke huyo alikuwa na mapepo ya utambuzi, akaenda akatabiriwa huko, akaenda akadai apandishiwe Samueli. Biblia inasema ya kwamba Samueli alionekana. Sasa pengine unaweza kusema mtu akishakufa anaonekanaje? Au ilikuwa kuwaje? Au je, shetani ana mamlaka juu ya mtu wa Mungu? Hapana. Kumbuka kipindi kile Yesu alikuwa hajafa msalabani, si ndio jamani? Yesu alikuwa hajafa msalabani. Lakini Yesu alipokuja akafa msalabani, alihamisha makao ya watakatifu. Ndio maana leo watakatifu hawaendi chini, wanakwenda juu.
Amen.
Hawaendi chini, wanakwenda juu.
Amen.
Bado sijakamata mita bendi za kiroho hapa. Hawaendi chini, wanakwenda juu. Akamwacha Mungu, na matokeo na madhara yake tunayaona. Sasa mtoto wa dawa, jana nikazungumza, utajuaje kama mtoto huyu alizaliwa akiwa amehusishwa shetani? Ndio maana masharti yanakuwa mengi. Nikazungumza mambo mengi tu. Hebu leo nigusie kidogo sana dalili zake aliyefungwa. Dalili zake mtoto huyu aliyefungwa au mtu aliyefungwa, kwa sababu habaki katika hali ya utoto, anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima. Dalili zake ni zipi? Dalili zake huyu aliyefungwa, unakuta kama ni mtoto mdogo shuleni anafanya yasiyopasa. Siku moja nilikuwa kaskazini ya Tanzania, tukiwa katika uwepo wa Mungu unatembea, tupo kwenye kipindi cha maombezi, katoto kadogo kakaangushwa na mapepo, tukaendelea kukemea. Nguvu ya Mungu ilikuwa inatembea sana. Nikasikia Mungu ananiambia, acheni kumwombea huyu mtoto. Acheni kumwombea huyu mtoto, mrudisheni katika ufahamu, halafu mzungumze naye. Nikamwambia watumishi wa Mungu tuliokuwa nao pale, tumrudishe tu katika ufahamu. Baadaye tukaenda kuzungumza na yeye kwenye ofisi ya mchungaji. Yule mtoto alikuwa na mambo mazito. Yule mtoto alikuwa ni mkorofi, ameshindikana kwa wazazi wake. Wazazi wake wakaamua kumpeleka kwa bibi yake, yani kwa mama yao, kwa sababu mama yao alikuwa ameokoka. Wakasema sasa nenda ukakae huko, sisi umetushinda. Mtoto mkorofi. Tulipoanza kumhoji yule mtoto, yule mtoto akasema yeye ni mchawi. Ni mchawi, ni mtoto mdogo, mdogo sana. Akasema yeye ni mchawi, na akasema amekuja pale, wako timu, sio yeye peke yake. Akatuambia wengine wako jikoni kuangalia ili wapate kanafasi waweke wanavyoviweka kwenye vyakula Ikiwezekana kambi zima watu waumwe matumbo au waugue. Akasema wengine wako pale katikati ya kundi kuwafanya wanawake wasinzie, wasilipokee neno la Mungu. Alizungumza vitu vingi sana yule mtoto. Akadai yeye sio mtoto halisia. Kumbe shinikizo la alivyozaliwa shetani alikuwa amehusishwa. Akaeleza akasema hivi, anasema hata kama ni shuleni, darasani, wakati wa mitihani, akasema wanaenda pale, wakifika wanafanya mchezo. Kama kuna mtoto anayewahusu, wanachukua ile karatasi. Unaona kwenye mtihani yanakuwa yamejazwa majina. Anasema wanachukua ile karatasi ya mwenye akili wanamwekea huyu mtoto mjinga. Halafu wanachukua ya huyu mjinga wanamwekea mwenye akili. Kwa hiyo mwenye akili atafanya mtihani, anafanya mtihani, kumbe amebadilishiwa nini? Karatasi. Ndio maana huwa unashangaa matokeo yanapokuja, unashangaa yule mbumbumbu ndio amefaulu. Hayajatokea hayo kwenu? Hayajatokea hayo kwenu? Unashangaa asiyekuwa na akili ndiye ameitwa kwenda sekondari, yule mwenye akili amefeli. Anasema huwa wanabadilisha. Anasema wakati mwingine wanaweza
Wakachota ufahamu, wanampiga namna fulani yule mwenye akili asifanye vizuri. Kwa hiyo kwa nini tunajifunza haya? Tunajifunza haya ili
tujue na tuchukue hatua. Tunajifunza ili tujue. Yesu akasema katika Yohana sura ya 13 mstari wa 17, mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Nataka nikwambie mwanamke, wakati tulio nao, au nikwambie kanisa la Kristo, wakati tulio nao sio wakati wa kulala usingizi. Nakwambia hivi, sio wakati wa kulala usingizi wa kiroho. Nasema hivi, sio wakati wa kulala usingizi wa kiroho. Maana ukilala unaibiwa. Kwa hiyo unakuta kama ni mtoto mdogo shuleni anafanya yasiyopasa, unakuta ni mtu wa kuchukiwa na wenzake, halafu anakuwa na tabia za kipekee. Unaweza kumkuta hata kwenye familia ana tabia za, yani za kwake za kwake tu, peke yake peke yake. Anakuwa na maisha ya kurudi nyuma, sio kuendelea mbele. Hata kama ni mtu mzima, unakuta mafanikio yake yanakuwa sio rahisi sana kwa sababu amefungwa. Sasa hatari zaidi, unakuta kama ni binti au mwanamke akiolewa, mwanaume anakufa. Ndio unakuta kama mtu amefiwa, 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 yani ana historia ya kufiwa. Au kama ni mwanaume anaoa mwanamke, jamani, hayatendeki, hayatendeki. Unashangaa jamani, fulani alifiwa mke wake wa kwanza na huyu na yeye. Watu wanashangaa kwa nini? Chimbuko lake na shinikizo lake. Unakuta mtoto kama huyu au mtu kama huyu hana faida sana kwa wazazi wake, kwenye familia na kwenye jamii. Anafanya kazi ngumu hata bila malipo. Anafanya kazi ngumu bila matokeo mazuri. Ndio unaweza ukashangaa ameoa au ameolewa, amejitenga, hana habari tena hata na familia,
hana habari tena hata na kusaidia. Unaona, ni mtu wa huzuni, ni mtu ambaye amefungwa. Ndio hiyo unakuta Anaweza kwenda kukaa tu hata kwa watu, afanye kazi, apate mshahara wa kura, hapewi chochote, lakini yeye faida yake ni kufanya nini? Eh? Yaani anaona ameridhika kabisa, atafanya kazi za kitumwa, lakini apewe tu chakula basi. Mtu huyu kila anachokifanya kinaonekana ni kibaya. Sasa hebu tuangalie kidogo tu kwamba ni jinsi gani basi, ni jinsi gani ya kutoka kwenye vifungo kama hivyo, au suluhisho tufanyeje? Na sisi wanawake ndio tunahusika sana. Halo? Maana mwanamke kwa nini anahusika? Mwanamke ndio anayejua uchungu wa mtu kuzaliwa duniani.
Amina.
Eh?
Amen.
Anayejua uchungu wa mtu kuzaliwa duniani ni nani?
Ni mama.
Anayejua uchungu wa kukaa na yule mtoto ndani ya tumbo miezi mingapi?
9.
Mimi nashangaa wanawake wanapozembea wakati wanaelewa kabisa uchungu wa kumleta mtoto duniani. Wanafahamu uchungu wa kukaa. Jana nilizungumza kwa kifupi jinsi Mungu alivyoumba tumbo la mwanamke kwa miujiza. Unakaa na kama mwanadamu, unatembea na kama mwanadamu, kana raha zake tumboni, kana maisha yake. Saa nyingine kanaanza kucheza. Jamani, si tunachezaga? Abe? Si huwa tunacheza? Sijui huwa tunacheza sarakasi, sijui tunacheza michezo gani. Yaani unakuta tu kamefurahi mle ndani kanaruka. Unaona tumbo tu lime Si mnaelewa wanawake jamani? Unakuta tu tumbo limebonyezwa halafu limerudi. Yaani kwa kweli Mungu ni wa miujiza kweli. Unakuta tumbo la mwanamke linaenda lakini halipasuki. Jamani, huo nao ni muujiza. Muujiza gani huo? Linaenda hata kama kalikuwa kembamba, tumbo linaenda tu, linasogea tu, linaenda tu. Na tumbo likiwa linaenda hivyo, unashangaa majina yanabadilika. Ni kukimbizana nalo tu na kiti chako. Likienda hapa umesogea, likija huku umesogea. Ehe, kuagiza tu, Suzana, pikeni basi chai huko. Wewe Rebeka, wewe, hey, nenda chumbani uchukue soksi za baba yako. Baba yake alimzaa mwaka gani? Unaagiza tu, umekaa tu. Hapana, tunatakiwa sisi kuchukua hatua. Kwa hiyo kama ni kwa mtu mzima, ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu mtu anapokuwa ameokoka, amezaliwa na Mungu. Unaelewa? Halafu tunapokuwa tumezaliwa na Mungu, inatakiwa sasa kuchukua hatua. Unaona mambo hayaendi sawa, mwanamke chukua hatua, au mtu uliyefungwa chukua hatua, vunja laana za ukoo na familia kwa jina la Yesu Kristo. Usiridhike na hali ya maisha hayo ulio nayo. Mwingine anabaki anasema tu, jamani, sisi kwetu, sisi ukoo wetu, sisi ukoo wetu. Yaani hata kama ni ukoo wa maskini, yeye anakubali tu kuendelea na maisha hayo, kwamba sisi ukoo wetu. Hapana. Tukisha kuokoka tumeingizwa kwenye familia ya Mungu. Na kama tumeingizwa kwenye familia ya Mungu, ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba bali ninyi mmekuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu, ambao tulikuwa sio taifa, lakini leo ni taifa la Mungu. Jamani, kama ni taifa la Mungu tumetolewa, hatupaswi kuendelea kuishi chini ya vifungo. Vunja malaana ya ukoo, vunja malaana yanayokufuatilia, vunja laana juu ya watoto wako, vunja laana, zikatae kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Maana tumezaliwa na aliyebarikiwa. Wawili wamesema amina, wengine hawaelewi hata anachokizungumza. Nasema na tunajifunza mtoto wa dawa. Nini kifanyike kumlingana Mungu? Na kama ni mtu mzima achukue hatua ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kama ni mtoto, mama, chukua hatua ya kuingia kwenye maombi, funga mkanda, pambana.
Amen.
Shughulika na mambo ya nyumba yako.
Amina.
Usishughulike na mambo ya wengine. Kuna watu wana tabia za kushughulika na mambo ya wengine. Ndio wale mimi huwa nawaita ni wambea bila kwenda Mbeya. Yaani ni mbea bila kwenda Mbeya. Kazi yake ni kushughulika na mambo ya wengine. Una habari mama fulani. Una habari kale kadada kalikofunga ndoa mwaka jana. Si kana mtoto ana miezi 5. Kana mimba nyingine dada. Yaani kanayo kabisa. Yaani kamebeba. Mwaka jana tu si tulienda kukalelea na mtoto ana miezi 5 hata meno hayajaota. Yaani hata kiasi hakana. Matokeo yake mnamvunja moyo yule mtoto. Badala mtie moyo. Sasa ulitaka afanye nini? Kwani amekuomba msaada wa kumlelea? Amekuomba msaada? Hata Waswahili wakasema pilipili sio ila inakuwashia nini? Lakini anashughulika tu na ya wengine, lakini ya kwake wala ndio kwanza hata hashughuliki nayo.
Amina.
Utabaki unatembea kwenye nyumba za watu na wapimia wazaeje, yanakuhusu? Kama wameelewana wenyewe, wewe shida yako ni nini? Na kuuliza swali, kama walielewana wenyewe, shida yako ni nini? Yaani wanawake unashangaa, baadaye washughulike na mambo yanayowahusu, wanabaki kushughulika tu na wengine. Sijui alioa hako kama mwanamke kenyewe kana sura gani? Sijui alioa hako kama mwanamke na kenyewe. Yaani hata hakaeleweki eleweki. Yaani hata miguu yenyewe dada, utafikiri ya kurungu, hata kurungu hamjui. Anasikia tu kwamba kuna mdeka anaitwa kurungu. Wakati tulio nao wanawake ni wakati ambao tunatakiwa ingia, chukua hatua za kiroho ili kwamba ufunguliwe mwili, roho, nafsi.
Amina.
Unajua wakati mwingine anaweza kuwa anafikiri kwamba kwa sababu hapagawi na mapepo basi hayupo kwenye laana na shida, kwa sababu hapagawi. Lakini unajua shetani ni mbaya, huwa sio lazima aingie ndani ya mtu. Anaweza akapigana na mtu hata kama yuko nje ya mtu. Utakumbuka ile habari ya yule kuhani Joshua, wakati ule shetani wanakwenda kushinda, Mungu anamwambia habari ya kushindana naye kwa sababu ya mwili wa Musa. Walipigana nje, sio kwamba shetani alikuwa ndani. Unaona? Shetani anamtafuta mtu kwa njia yoyote ile. Mwingine anaweza kusema sina pepo. Ni kweli huna pepo, lakini una mafanikio. Lakini maisha yako yakoje? Mungu anataka tufikie kwenye ubora, kwenye ubora wa maisha ya kiroho na ya kimwili. Anataka tufikie kwenye ubora. Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa tu tunaishi bora maisha. Hatutakiwi kuishi bora maisha. Tunatakiwa kufikia kwenye ubora. Tuzione baraka za Mungu. Hivi lile andiko Mungu anaposema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, ni lini? Ni mbinguni au ni duniani? Mwingine anasema tu bora nimeokoka, ninasoma kwenye Biblia kuna ule mti nakwambia unazaa aina za matunda 12 kila mwezi. Yaani hapo ndipo utakapokwenda kuenjoy. Nikamsikia mhubiri mmoja aliombaka, unajua watu wanaombaka vituko, akawa naomba Mungu ampeleke kwenye jua. Mungu naye akamchukua akaenda akambanika. Akawa anambanika anasema hujui unachokiomba, unaomba uletwe kwenye jua likusaidie nini? Akaenda kukaangwa kule. Sasa yeye alipotoka na hasira akasema, yani mimi mbinguni nitatafuta, anapenda maziwa sana, nitatafuta tu pale kwenye maziwa, mimi Yesu aniache hapo hapo. Yani niwe nakaa tu mimi kazi yangu ni kunywa tu maziwa. Jamani, Biblia anasema kama tukikubali na kutii tunakula mema ya nchi. Haya mema ya nchi tunakwenda kuyala lini? Jamani, si ni hapa hapa duniani? Jamani, ni hapa hapa duniani. Tufikia kwenye ubora wa kumjua Kristo. Tuwe katika maisha ya kiroho tumefanikiwa, na katika maisha ya kimwili tuko sawa. Ndio maana Mungu akikubariki, jiweke kama Mungu alivyokubariki. Kuna watu wengine nao hawataki kuinuliwa.
Akiinuliwa anajirudisha kule kule. Mungu anamuinua anajirudisha kule kule. Mungu anamweka juu anajirudisha kule kule. Ana nguo sanduku zimejaa, hawezi kuzivaa, eti nikizivaa wataona kwamba ninajisifu. Wewe acha, Yesu anarudi, watavaa wapagani.
Amina.
Hawa wanatishwa na midomo ya wanawake. Unajua wakati mwingine unakuta kwamba kanisani mle unakuta mtu akibadilisha mara mbili matatu, siku hizi yani nakwambia anatutishia. Hakutishii mwenzako, amebarikiwa. Tafuta na wewe ubarikiwe.
Amina kubwa.
Kwani tunavaa ili tutishane? Hatuvai ili tutishane. Lazima ujiweke sawa mwanamke uliyeokoka, kwa sababu sisi ni mawakili wa siri zake Kristo. Ni wanawake wa kimataifa, ni wanawake tunaomwakilisha Mungu aliye hai. Sio nakaa tu kama choka mbaya. Eti heri masikini wa roho. Ni wa roho, sio wa kimwili. Unajua wanawake wanakuta nyumbani wana vituko. Yaani ukimkuta sio yeye, kuomba haombi, mchafu wa kutupa, yani yupo yupo tu hapo, yani haeleweki eleweki, unashindwa mpaka hata kunywa maji nyumbani kwake.
Amina.
Sijui kwa nini naenda huko. Yaani unakuta mwanamke ni mchafu, choka mbaya. Sijui tutajifunza somo la usafi, sijui vipi, sijui. Yaani inafikia hatua mwanamke yani anajirudisha rudisha, anakuwa hoi kiroho, hoi kinafsi, hoi kimwili, yani yupo yupo tu. Ndio maana wengine mnaachwa. Wapi na wapi, mwanamume anakukuta kila siku ni mchafu. Kwenye miguu umelima umepasuka miguu, umelima mazao, yani shamba lako utafikiri ni shamba la viazi vimekomaa vinaenda kuchimbwa, yani mpaka unachana mashuka, yani wewe upo upo tu. Tukigusa heri masikini wa roho, eh? Heri wenye huzuni na njaa ya haki. Umetupangia machacha miguuni. Ni ya kazi gani hayo? Unamkwaruza mwanadamu wa watu, hata kama hajaokoka unafikiri ataendelea kukaa, anakimbia. Maana utafikiri kuna nyembe, utafikiri kuna nyembe zinamkatakata kwenye miguu, eh? Lazima mwanamke ukisha kuokoka kaa smart kiroho, chukua hatua. Unaona kuna laana laana, ingia, vunja, haribu, kataa. Halo, tufikia kwenye ubora wa maisha, sio bora maisha. Mungu amekubariki, kula vizuri. Unamwachia nani Yesu akirudi unayaacha? Oho.
Amina.
Oho. Eh?
Amen.
Na kufanya kazi kwa bidii. Halo.
Amen.
Kwa shetani wakati mwingine sio lazima aingie ndani ya mtu. Anapigana na watu kwa nje. Unakuta mtu maisha yanakuwa choka mbaya. Unakuta mtu maisha yanakuwa ni ya shida, kumbe chimbuko kule nyuma. Kumbe chimbuko yani laana iko hapo ambayo Mungu alisema mara nilialaani makazi yao. Yawezekana babu yako kule walimpataka baba yako kwa njia ya dawa. Kwa unakuta kama ile laana inaendelea. Sasa leo nimeokoka, niendelee kutafutwa na ile laana? Marufuku. Lazima nichukue hatua ya kuikataa. Ndio maana Biblia akasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Watu wanakuwa wanaishi katika mazingira magumu na hawajui kwa nini wanaishi katika mazingira magumu. Anasema mimi nimeokoka lakini mambo yangu mbona hayaendi? Chunga. Eh? Yawezekana kuna laana ambayo inaitafuna. Watasema kweli Yesu alisha kufa msalabani kamaliza laana zote. Ni kweli. Lakini jamani, mikataba si huwa inafutwa? Mikataba jamani si huwa inavunjwa? Lazima uchukue hatua ya kuvunja mikataba na kuweka mkataba mpya na Yesu. Uchukue hatua ya kufuta hiyo laana na kuweka mkataba mpya na Yesu. Hivi jamani, mnanielewa ninachozungumza? Sasa utakuta mwingine anakuwa tu yuko chini ya laana, kumbe chimbuko mtoto wa dawa. Bibi yako alipatikana kwenye dawa ile laana, kwa sababu hakuna aliyeokoka hapa katikati, na inawezekana mtu akaokoka lakini hajachukua hatua ya kuvunja yale mamikataba yanayofuatilia, ya kuvunja zile laana zinazofuatilia. Unakuta anaendelea hivyo hivyo.